Ndugu wananchi, kupitia ripoti hii tumebaini kwamba kitaifa kiwango cha udumavu kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 kimepungua kutoka asilimia 34 mwaka 15-16 hadi asilimia 30. Kwa hiyo tumepunguza asilimia hiyo ndogo, lakini tumepunguza. Aidha, udumavu mkali umepungua katika mikoa ya Tanga na Dar es Salaam. Kwa mkoa wa Tanga, udumavu umepungua kutoka asilimia 14.8 hadi 5.5. Hongereni sana Tanga. Sijui waziri una miujiza gani huko. Wakati mkoa wa Dar es Salaam umepungua kutoka asilimia 3.8, sasa wako 0.9, karibu asilimia 1. Chalamila, ukijitahidi kidogo huna wadumavu Dar es Salaam. Dar es Salaam inakuwa bongo kweli kweli. Sasa nitumie fursa hii kuipongeza mikoa hiyo kwa hatua mliofikia. Msibweteke, mhakikishe mnaondosha kabisa kiwango cha udumavu. Ndugu wa viongozi na wananchi, Ilani ya Chama cha Mapinduzi ilielekeza serikali kutekeleza mikakati ya kupunguza idadi ya watoto chini ya miaka 5 wenye udumavu na ukondefu kwa kiasi kikubwa zaidi. Hivyo nikisoma kasi ya kupungua kwa udumavu nchini, ninaona bado tunalo jukumu kubwa la kufanya. Ripoti hii inatueleza kwamba watoto 300 kati ya watoto 1000 kwenye jamii yetu wana udumavu. Hii ni kiwango kikubwa. Hii ni 1/3, si ndio? 1/3, robo nani wanasema nini? Robo moja. 1/3, theluthi moja ya watoto wetu bado wako kwenye hali ya udumavu. Kinachosikitisha zaidi ni kwamba mikoa yenye viwango vya juu vya udumavu ni wataji Halima Dendego kwako, Njombe, Mtaka yuko wapi? Njombe. Kwa Dendego ni asilimia 57, Njombe asilimia 50, Rukwa asilimia 50 na Geita asilimia 39. Sasa hii hairidhishi hata kidogo, hata kidogo. Mwende mkarekebishe. Na ukiangalia mikoa hii ni mikoa ambayo vyakula vya aina vyote vinapatikana. Vyote vinapatikana. Ni kujipanga, elimu na kina mama kuwa na muda wa kushughulikia watoto wetu. Kina mama anaondoka asubuhi, walikuwa wanasingizia kwanza kufuata maji. Sasa hivi maji yako kila pahali. Kila pahali tumepeleka maji. Coverage tuko karibu asilimia 84. Kwa hiyo maji sasa sio sababu tena. Lakini wakina mama wanatoka asubuhi, anaacha uji jikoni, anakwenda shamba, mtoto anapewa ulanzi, sijui ulanzi, sijui udude gani, anaachwa na mtoto mwenziwe. Akiamka utampa uji, wote watoto. Yule mmoja keshamishwa ili alale muda mrefu, analala mpaka mama akirudi. Akiamka mapema amepata mlo mmoja tu wa uji, lakini akiukuta pengine yule aliyeachiwa mtoto akiamka umpe uji, anaunywa yeye na wenziwe. Si wote watoto wanakunywa, mtoto akiamka hakuna uji. Kwa hiyo nadhani ni tabia, marekebisho ya tabia zaidi kuliko kutokuwa na nyenzo za kuondosha udumavu. Kwa nadhani tuendelee kuelimisha wakina mama kwenye maeneo hayo ili waachane na hayo. Chama pia kilielekeza serikali kupanua wigo wa uelimishaji na uhamasishaji wa masuala ya lishe kupitia majukwaa mbalimbali. Na hayo tumeendelea kuyafanya, lakini bado jitihada inatakiwa. Ndugu viongozi na wananchi, suala la udumavu lichukuliwe kwa uzito mkubwa. Hili ni suala la ustawi wa jamii na ni suala la usalama wa nchi. Miongoni mwa athari za muda mrefu za udumavu ni kupunguza uwezo wa watoto kujifunza, kuongeza hatari za kupata changamoto za kiafya ukubwani na hivyo kuathiri nguvu kazi ya taifa letu. Ndio maana ninasisitiza umakini kwenye lishe ya watoto au watoto wetu katika siku 1000 za kwanza.
Ndugu zangu wakuu wa mikoa, tumesainiana mikataba ya lishe. Sasa hii matokeo yanayoonyeshwa hapa, wakati tulisaini mikataba tunakwenda kushughulika huko, na taarifa imetuambia hapa bajeti ya lishe imeongezeka kutoka ilivyokuwa, tumeongeza. Sasa kama mnatumia bajeti ya lishe kulipana vikao vya lishe maposho, hebu badilisheni mtindo. Bajeti ile iende kwenye afua kuliko kwenye kulipana posho za vikao. Kwa hiyo niwaombe sana hili mkalishughulikie. Hii ni aibu kuwa na watoto wa uzito mdogo, udumavu, nini. Utakuja kukuta taifa hapa robo theluthi nzima ya watu hawaeleweki eleweki. Sasa hii sio hali nzuri. Ndugu zangu, habari njema kuhusu udumavu ni kwamba udumavu unazuilika. Sio maradhi ambayo yakiingia hayarekebishiki. Tukienda na afua zile za kiafya tunarekebisha na udumavu unaondoka. Hivyo basi niwaombe sana watoa huduma kufanya wanavyoweza kuelimisha wazazi ili tunusuru afya za watoto wetu. Ndugu wananchi, kufuatia kusema hayo, nihitimishe kwa kusema kwamba sekta ya afya ina umuhimu wa kipekee kwa kuwa inagusa maisha ya Watanzania na ustawi wa taifa letu.